Hujambo na karibu tena kwa mara nyingine, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio kipindi hiki. Ni mimi ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa siku ya leo tena tunaendelea kumshukuru Tete ambaye ni Luba, ambaye ametupatia muda tena kama huu wa kupanda tena, sio kwa mapenzi yetu sisi, bali ni kwa mapenzi yake ambaye anapenda nyinyi wanaye mupate kubadilika na muende katika mwongozo ule ambao Mudimu Sangi anaotaka nyinyi muendelee, ili mupate kuona ufalme wake Luba ambao unakaribia. Siku ya leo, wapendwa wasikilizaji, na kabla sijaingia tena kwa mara nyingine, mafundisho ninayoyatoa kila wakati kama jinsi mnavyojua, nayatoa kupitia ni mafundisho ya mzaliwa wa pili ambaye ndiye mwalimu mkuu, ambaye ni mwalimu tuseme, kwa sababu hakuna mwalimu, hata mimi si mwalimu. Mwalimu ni mmoja tu, maana walimu sio wawili, hapana. Maana mimi niko hapa na mnukuu tu, lakini mwalimu ni mmoja, ndugu zangu. Ni yeye ambaye ameandika kupitia mwongozo wake Roho Mtakatifu, maana yeye na neno yani walifanywa kitu kimoja, yani yeye na Roho Mtakatifu walifanywa kitu kimoja. Kwa hiyo mambo yote ambayo yako humu katika Biblia ndio Biblia, aidha tuseme ni kitabu ambacho hakina itilafu yoyote ile, haina kosa yoyote ile. Kwa wale ambao wanaweza penda kuendelea tena kununua, unaweza ukatafuta, angalia tu les editions Zulula100.com, mnaweza mkaagiza. Ni jambo ambalo ni la muhimu zaidi sana. Mpendwa wasikilizaji, najua kwamba nyote ndugu zangu ambao mnaongea Kiswahili mnaposikia hivyo roho zinahuma, lakini msiumizwe mioyo ndugu zangu, maana Loba amefanya tena kwa uwezo mwingine ambao hakuna mtu ambaye ametarajia. Amenipatia mimi ndugu yenu uwezo huu kidogo wa kuongea na nyinyi, kuambia yale ambayo Muledi anasema. Kwa hiyo ni tushukuru hata kwa hiyo, kwa upande, maana kuna wengine ambao labda ambao wanaongea lugha nyingine ambayo tofauti na hizi, lakini hawana uwezo wa kusikiliza haya mafundisho. Kwa hiyo nyinyi ni kitu kingine ambacho ningesema kwamba ni ndio rehema na neema yake Luba hiyo ambayo amefanya kwa ajili yenu nyinyi ndugu zangu mnaoongea lugha ya Kiswahili. Na Luba naye akanisaidia kidogo kujitatanua kidogo kuna namna gani ya kuongea Kiswahili na nyinyi ili mpate kunielewa, mpate kunisikia, maana Kiswahili changu nyote mnajua kwamba si sahihi, lakini najitahidi tu ili na katika mwongozo wake Mudimu Sangi, ndio maana mnaendelea kusikiliza ndugu zangu popote pale mlipo. Mnajua ni kipindi ambacho ni kigumu mno kwa walio wengi, lakini ni kitu ambacho cha kufurahia zaidi sana kuona kwamba tuko katika kipindi hiki na tuko na mzaliwa wa pili katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Ndugu zangu, hiyo ni rehema ambayo sijui kama inashinda kila rehema ambayo tunaweza tukapata katika ulimwengu huu. Sijui niseme namna gani. Lakini kitu cha msingi ni kuamini yale yanayotoka katika mdomo wake, yale anayoyaongea, yale anayowaonyesha. Huo ndio ukweli ambao upo. Pembeni ya ukweli huu hakuna ukweli mwingine. Maana kweli ni moja tu ndugu zangu. Na hiyo kweli lazima iwepo. Wengine watafikiri labda kweli haipo. Hii ndio kweli ambayo ipo. Kwa hiyo yale anayoyaongea Muledi ndiyo mafundisho ya kweli. Na mengine yote yamewekwa humu, lakini sio yote ambayo yako humu. Kwa hiyo ndugu zangu, na wahimizeni kwa wale ambao wanaongea lugha ya Kifaransa wafanye hivyo. Ni muhimu zaidi sana ndugu zangu, chunga, tafuta, nunua kitu unachokifanya kwa upendo na vingine. Ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Ndugu zangu, sio hiyo sio mada, lakini kila wakati mimi kama jinsi nilivyowaambia msinichoke, kila wakati lazima niwaonyeshe mafundisho yanatoka wapi na umuhimu wa Biblia ambayo ni kalata mbale, yani kitabu cha kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, Loba amewapenda tena kwa mara nyingine kupitia mafundisho haya yanayotoka kwenye mzaliwa, aweza kwa mzaliwa wa pili. Leo tutaongelea kuhusiana na je, kuna maisha baada ya kifo? Naamini kwamba kuna mada hii, mada ni mada ambayo ni kubwa tena kali zaidi sana. Ni mada ambayo inayovunja kabisa vichwa. Na ni mada ambayo watu walio wengi wanajiuliza na wanashindwa kusema nini, aidha waelewe kitu gani. Na siku ya leo nafikiri kwamba hii mada ambayo tumeanza kwa siku ya leo, yani inahusu ulimwengu mzima, hata wanyama pia, kwa sababu inahusu kifo, na kifo kinawakuta kila aina ya watu na wanyama pia na wadudu, kama jinsi unavyojua ndugu zangu. Na tunapoongelea kuhusiana na kifo, walio wengi wanaogopa, wanatetemeka zaidi sana.
Lakini utawauliza kwa nini wanatetemeka na kwa nini wanaogopa. Baadhi hawajui kwa nini wanaogopa. Na wengine wakati wanapoona hata mahiti, yani kuna woga fulani ambao unatokea, lakini hawajui ni kitu gani kinachosababisha kwamba mtu anasikia woga. Mtu ambaye ulikuwa unaishi naye, lakini kwa siku ya leo unasikia kwamba amefariki, unashindwa hata kumsogelea, unashindwa hata kusogelea maiti. Yaani hata watu wanakutuma kwamba nenda kwenye chumba chake uchukue kitu fulani, unaogopa, mimi sitaenda, nenda ukalale, sitalala. Yaani jiulize ni kitu gani ambacho kinatokea, ni kitu gani kinachosababisha upate uoga huo. Hayo mambo yote ndugu zangu tutaenda kuyaongelea hapa kwenye hichi kipindi. Pia tutaenda kuongea pia kuhusiana na wale watu wanaosema kwamba wao wanaongea na mababu zao. Kuna wengine ambao wanasema kwamba wanaongea na watu ambao wameshafariki. Kuna baadhi ambao kwenye ndoto labda kuna tuseme hata babu, aiza bibi, aiza baba, mama, aiza ndugu tu ambao wameshawahi kufariki, kwamba wanawajia usiku. Alafu wanakuja kuongea nao na wanawaambia mambo fulani, nenda ukafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na watu wanaenda kukuta kama jinsi walivyoambiwa. Je, kuna maisha baada ya kifo? Hayo mambo ambayo tunayaongea kila wakati, mambo ambayo yanasumbua walio wengi sana katika usiku, je, ni halali kwelikweli? Yako sahihi aiza hapana? Kwa hiyo hayo mambo yote kupitia nguvu zake Loba ambaye ni Mudimu Sangi, tutaenda kuongelea hatua kwa hatua, na ndio maana katika kipindi hiki tutaenda pole pole ili mupate kwenda kuelewa ndugu zangu, maana ni mafundisho ambayo ni muhimu zaidi sana, ambayo yataenda kuwasaidia na kuwabadilisha katika maisha yenu. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na kitabu hicho hicho cha Mithali ya 25:2 nasema kwamba utukufu wake Loba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Loba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Loba anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 ikisema kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Wapendwa, kuna jambo ambalo limo ndani ya maandiko, aza kuna maandiko ambayo watu wanatumia vibaya. Wanasema kila wakati kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, ingine nini, tafuteni nanyi mtaona. Lakini kitu cha kwanza mnatakiwa kujua haya mambo ni muhimu zaidi sana katika hata kuomba. Mnatakiwa kuelewa kwa sababu kuna mambo ambayo watu wanachanganya hivi katika kuongea, ili na sio mada, lakini ni muhimu pia. Kitu cha kwanza, unaanza kwanza kutafuta. Tafuteni nanyi mtaona. Unaona? Yaani lazima kwanza unatafuta kwanza, halafu unaona. Unapoona nafasi unafanya nini? Unabisha sasa mlango. Unapiga mlango, yani unabisha, halafu wanakufungulia. Halafu sasa unaomba na unapewa. Hivyo ndivyo ilivyo, yani ndio mambo ambayo oh Loba. Yeah, ndugu zangu ndio hivyo. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja kwenye mada yetu kwa siku ya leo. Je, kuna maisha baada ya kifo? Nawapeleka moja kwa moja kwa mujibu wa maandiko kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 ambayo inasema, basi kama vile kila mtu hufa mara moja tu, kisha usimama mbele ya hukumu ya Mungu. Ndivyo anavyosema hapa, mbele ya hukumu ya Mungu. Tafsiri nyingine inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja tu, kumradhi, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Nasimama hapa ndugu zangu, halafu tunaingia ndani. Kitabu hichi cha Waebrania 9:27 inasema, na kama vile watu wanavyowekewa. Wakati unaposema kwamba na kama vile watu wanavyowekewa, watu wamewekewa na nani? Na ni nini walichowekewa zaidi? Sijui kama inaeleweka. Ni nani aliyeweka kwamba mtu atakufa mara moja na baadaye atapita katika hukumu? Ni nani? Maana imewekwa na akina nani ambao wameweka? Baadhi watasema labda ni shetani aliyeweka, wengine watasema labda ni malaika, aidha ni Mungu, aidha ni Loba, tuseme mambo kama hiyo. Lakini hapa tutaenda kuambia ni kitu gani ambacho kimetokea kuhusiana na mambo ya kifo.
Kitu cha msingi ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba kuna uamuzi ambao ulifanyika, kuna uamuzi ambao ulitolewa, na lazima tujue ni nani aliyeweka uamuzi. Lazima tujue aliyeweka ni nani. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba uamuzi huu haukuchukuliwa katika ulimwengu huu wa kimwili, hapana, bali ni uamuzi ambao ulichukuliwa katika ulimwengu wa kiroho kwamba mtu atakufa mara hii moja tu na baadaye hukumu. Lakini katika msemo huu lazima mnatakiwa kuelewa ni akina nani, ni aina gani ya watu wanaoambiwa hapa ambao watakufa tu mara moja na baadaye ni hukumu. Maana tunajua kwamba yule yeyote yule anayefariki katika kweli, huyu hapiti kwenye hukumu. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba hapa tunaongelea wale watu ambao wamefariki katika dhambi, ingawa tutaenda kugusa na wale wengine ambao wamekufa katika kweli ya Luba ambayo tunayosoma kila wakati na tunayoongea kila wakati, tutaenda kuangalia pia, lakini kwanza tunaingia kwa wale ambao wamefariki katika dhambi. Ndio hawa ambao wanaongelewa hapa kwamba na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Nafikiri kwamba wapendwa, tuko sambamba kwenye haya mafundisho. Kwa hiyo hiyo ni sheria, aidha hiyo ni oda iliyowekwa ambayo hakuna mtu, hakuna kiumbe kiwezacho kuikwepa hiyo amri ambayo iliwekwa. Yaani lazima watu wapitie hapa. Na wengine watasema, mbona kuna wengine labda tu, maana hakuwezi kuwa mambo mengine ambayo, yani kuna labda wale tu, wale ambao waliopata ile rehema, aidha neema ya Luba kwamba wao hawataonja mauti. Ya, hayo ni mambo kwa sababu mkifaransa wanasema il n'y a pas de règle sans exception. Sijui mkiswahili wanasema namna gani. Kwa hiyo hakuna sheria ambazo haziwezi kukosa nini? Ndio hivyo. Sijui mkiswahili. Kwa hiyo ndio hao mtakuja kuona kwamba kweli kweli kuna baadhi ambao mnaweza mkataja ndani ya maandiko kwamba hao hawakufariki, walienda hivyo hivyo. Sasa kulingana na hicho, wengine wanasema kwamba kwa sababu imeandikwa kwamba lazima kila mtu ahonje mauti, kwa hiyo kwa wale wengine wote ambao waliopaa bila kufa, tunaona hapo moja kwa moja wakina Elia, Enoki, wao wanafikiri kwamba lazima hao watarudi tena nao pia lazima wahonje, maana maandiko yamesema hivyo. No, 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 no. Sio, mambo hayaendi hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo hao ni watu ambao wamepata neema ya kufanya nini? Ya kuenda hivyo bila kufa. Ni aina nyingine ya kutoweka katika ulimwengu huu. Na huo ndio wanasema ni unyakuo, lakini hatuongelee kuhusiana na mambo ya unyakuo. Wapendwa, katika ulimwengu huu walio wengi wanaendelea katika kuchanganyikiwa zaidi sana. Maana wanafikiri kwamba wakati wanapokuwa hai na wakitenda dhambi na wakifariki katika dhambi, kwamba moja kwa moja wanaenda kuungua moja kwa moja, wanakufa moja kwa moja, wanaanza kuhukumiwa, sijui madimoni inaanza kuwatesa na mambo mengine, wanaanza kuungua. Hapana, hilo nafikiri hata kipindi kipo, mambo ya Luba hayaendi hivyo. Huo ni ujinga bado wa watu ambao wako nao. Nafikiri kwenye hicho kipindi ambacho tuliwahi kuongea tukasema kwamba Luba ni Luba ambayo ni wa mipango. Wewe mwanadamu ambaye umekuja umedanganywa na shetani ambaye ni Mudima Bobe, yeye amekudanganya wewe, alafu wewe ukufe sasa hivi moja kwa moja uanze kuteseka, wakati yeye aliyekuja wewe kukudanganya wewe bado angali hajaanza kuteseka. Hiyo ni haki ya namna gani? Luba sio hivyo. Na ndio maana wale wote ambao wanaofariki sio kwamba wanateseka, wanaenda kulala. Wale ambao wamefariki katika dhambi ndio namaanisha wanaenda kulala. Hakuna mambo ya kuchomewa, sijui mambo ya nani ya sijui madimoni. No, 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 wasiwadanganye. Hakuna hicho. Lakini hicho ndio kitu ambacho watu walio wengi wanaogopa zaidi, kwamba akifariki moja kwa moja anaanza kuteswa. Wengine wanasema kwamba wameshaona wakina Michael Jackson, wakina Mobutu. Eh? Oh, tuliona mchungaji fulani anateseka, anasema nikuje nisaidieni, niombee msamaha na vingine. No, sasa c'est n'importe quoi. Hey, hayo ni mambo ambayo ni hivyo hivyo ambayo hayana misingi yoyote. Kwa hiyo tunashuka kwenye kitabu cha Mhubiri sura yake ya 9 mstari wa 5 inasema hivi: Maana walio hai hujua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote. Hawana tuzo tena, hata kumbukumbu lao limesahauliwa kabisa. Wapendwa, kitabu hiki cha Mhubiri sura yake ya 9 mstari wa 5 nakuambia kwamba wale waliokufa hawana hata kumbukumbu. Na wanajua wale waliokufa hawajui kwamba wale ambao walio hai kama sisi, wewe ndugu yangu unayesikiliza, unaniona, sisi wewe na mimi tunajua kwamba tutakufa, si ndio? Tunajua hivi tutakufa. Lakini wale waliokufa tayari wao hawajui tena, hawana kumbukumbu, maana kumbukumbu zao zote zimefutika, hakuna chochote, yani kwao kila kitu kwisha. Kwa hiyo tunajua kwamba sote kuna wakati ambapo tutakufa, lakini kuna baadhi ukiwaambia kwamba ndugu zangu tujitayarishe, labda kesho kesho kutwa, hatujui safari iko namna gani. Wengine kwamba ukiota kwa mfano ndoto fulani, bwana nimeona umefariki, na wengine anaanza kuogopa. Sasa haujui kwamba utafariki. Kwa hiyo ni bora kila wakati ndugu zangu kujitayarisha. Kujitayarisha, maana mtu ambaye amejitayarisha hawezi akaogopa. Lakini ikiwa unaogopa ni kwa sababu bado ungali na mambo mengine ambayo mwili wako unapenda, unatamani, lakini unashindwa kuacha. Na ndio maana unapoona kwamba unasikiliza watu, aidha unaposikia mtu amekuotea kwamba umekufa, moja kwa moja unaanza kuogopa, maana unajua ni kitu gani ambacho unaendelea kukifanya ambacho si mapenzi yake Loba. Kwa hiyo sisi ambao bado tunaishi tunajua kwamba tutafariki, lakini wale waliokufa hawajui hata chochote. Kwa hiyo ni wale wafu ambao tunaongelea hapa, ni wale ambao wamefariki katika dhambi. Kwa hiyo tuwe makini wapendwa, tunaongelea wale watu ambao wamekufa bila kujua neno la Luba, hili neno la kweli ambalo tunaliongea kila wakati. Sasa jiulize, wangapi ambao wamefariki bila kujua hili neno? Mtasema sasa ni nani atakayeokolewa? Kwa wale wote ambao hawakujua hili neno kabla, itakuwa namna gani? Luba ni Luba mwenye haki, anajua ni namna gani atakavyo hiyo mambo kama hayo mimi sijui. Lakini sisi tunaongea yale ambayo yapo tu. Sasa kwa hiyo wanawaambia kwamba wafu hawana kumbukumbu yoyote, yaani hawajui kitu chochote tena ambacho kinachoendelea katika ulimwengu huu. Hata kwenye huu ulimwengu ambao wapo hawajui chochote, maana ufahamu wao umefanywa nini? Umetoweka. Hawana conscience, hawana ufahamu tena ndani yao. Lakini sisi katika mwongozo wake Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi, tutaenda kuingia zaidi sana ndani ya kujua, yani kutokujua kwa hao watu au wafu ambao wamefariki. Yani tutaingia, nimesema kwamba wafu ambao wamekufa katika dhambi, yani hawana ufahamu. Lakini sasa sisi kupitia nguvu zake Loba ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi, tutaingia katika ufahamu wa hao wafu ambao hauna ufahamu, ili tuende kugundua ni kitu gani, aina nyingine ipi ya ufahamu ambayo ipo katika ufahamu huo. Sijui kama itaeleweka. Tutaenda kupitia nguvu zake Loba, tutaenda kufafanua zaidi, mtaelewa. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 hadi 6 inasema, maana walio hai hujua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote. Hawana tuzo tena, hata kumbukumbu lao limesahauliwa kabisa. Upendo wao, chuki zao na tamaa zao vyote vimetoweka pamoja nao, na wala hawatashiriki chochote hapa duniani. Wapendwa, wanawaambia kwamba mambo yote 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 uliokuwa umeyapenda wakati ungali hai, labda ulikuwa unapenda wanawake, labda ulikuwa unapenda yani tamaa za vitu mbalimbali, labda ulikuwa na chuki na watu, labda ulikuwa unapenda chakula zaidi sana. Mambo yote ambayo ulikuwa ukiyatenda katika ulimwengu huu kabla hujafa, hayo mambo hayo ukifariki tu, yaani hakuna chochote ambacho utakuwa nacho tena katika ufahamu wako. Yaani kila kitu kimemalizika. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo unapofariki vyote vinatoweka kwako, na wala huwezi tena kushiriki tena katika jambo lolote hapa chini ya jua. Hilo ndio swali ambalo tunajiuliza, kwa nini? Kwa sababu ikiwa Kweli kweli mtu awezi akashiriki tena kitu kingine. Sasa mbona kuna baadhi ambao wanasema kwamba kuna jamaa ambao walifariki lakini tena wanarudi, wanakuja kuongea nao, wanawaambia kila kitu, hiki cha kufanya, mfanye hivi, mfanye hivi. Hii ni mada muhimu sana kwa walio wengi, maana ni mambo ambayo yanatokea. Natoka barani Afrika, najua ni nyumbani na mambo gani ambayo yanaendelea huko. Kwa hiyo iweni makini, msikilize haya mafundisho, yatawasaidieni sana nyinyi ndugu zangu wote ambao mko katika hii system, ambao wakati mnapolala mnaona wandugu ambao wamefariki wanakuja kuongea na nyinyi, wanakuja kuambia mambo fulani. Kuna wengine ambao labda wanafuatiliwa zaidi wauawe na vingine katika mambo ya usingizi. Tutaenda kuwaonyesha kupitia Mudimu Sangi ni nini ambacho kinatokea. Je, ni kweli wao ndugu zao zenu wanarudi kweli kweli ili kufanya mambo kama hayo? Maana tumesoma katika maandiko kwamba mtu akifariki amemalizika, yani hana chochote na hawezi akashiriki tena nasi kwenye mambo ya ulimwengu huu. Wengine watasema ya sio ulimwengu huu wa kimwili, si itakuwa katika ndoto bwana. Lakini hayo yote tutaenda kuiangalia hapa hapa. Kwa hiyo yeyote anayefariki katika dhambi hana ufahamu wowote, yani ni kama vile hakuwahi kuwepo katika ulimwengu huu. Hivyo ndivyo wanavyokuwa. Tunashuka kwenye Mhubiri sura yake ya 9 mstari wa 10 ambaye inasema, kila unachotaka kufanya kifanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi wala wazo wala maarifa wala hekima huko kuzimu unakokwenda. Mpendwa Sulemani ambaye aliyekuwa amejaa hekima aliyajua mambo haya kupitia nani aiza nini? Maana wakati mtu anapofariki hakuna ufahamu. Sasa huu ufahamu yeye wa kujua kwamba mtu ambaye amefariki katika dhambi hana ufahamu, alijuaje? Yeye alijua kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu ndiye aliyemfunulia kujua kwamba mtu ambaye amefariki katika dhambi hana chochote tena, hana ufahamu wowote. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi aliyemfunulia hivyo. Kwa hiyo uwe tajiri, uwe bilionea, uwe mashikini, uwe rais, uwe mbunge, uwe mfalme, uwe mwanamuziki, yaani hii ni amri. Kila aina ya wazifa ulio nao katika ulimwengu huu lazima upite katika hilo bonde la uvuli wa mauti. Hiyo ni lazima, huwezi kukwepa, maana ni uamuzi, maana ni amri iliyotolewa ambayo kila mtu lazima apite hapo. Ingawa nimesema kwamba kuna baadhi ambao walirehemiwa, ambao wamepata neema, ambao hawakugusa, hawakuonja kifo. Kwa hiyo ndio utakuja kuona kwamba walio wengi wanawoga zaidi sana wakufa, maana hawajui ni wapi watakapoenda baada ya kifo. Na hicho ndio kitu ambacho kinasababisha walio wengi hata wakati wanapotaka kufa wanaogopa zaidi sana, maana hawajui ni wapi watakapoenda. Unapoenda kwa mfano, chukua mfano wakati unapoenda kwenye mazishi, mpendwa msikilizaji, wakati unapoona maiti kama jinsi nilivyosema, unapata uoga fulani. Hata unapoona maiti inapita tu, unajihisi kitu fulani, yani uoga fulani ambao unaingia. Yani kuna jambo fulani linalokufanya wewe upate uoga. Lakini utajiuliza ni kitu gani kinachosababisha mtu apate uoga? Na nimewambia kwamba kuna wengine, ulikuwa na rafiki yako mpendwa kabisa ambaye ulikuwa naye kila wakati, huenda hata leo labda mliongea naye, lakini unasikia kwamba leo leo amefariki. Mtu ambaye ulikuwa unaongea naye, lakini maiti yake unashindwa, unaogopa, unaanza kuogopa hata kuisogelea. Jiulize ni kitu gani kinachosababisha hivyo. Hapa kuna jambo ambalo lipo, lazima tuende kuliongelea zaidi sana. Ni mambo yapi ambayo yapo hapo? Kwa nini? Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ndugu zangu, Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi anapenda kuambia na kueleza kwamba kitu kinachosababisha mtu anaogopa. Kwa mfano tuone, kwa mfano hata kwenye jeneza, unaona mtu yuko kwenye jeneza, unasikia nini? Ni kwamba yani katika kifo, yani katika mahiti, kwenye ile mahiti ambayo tunaona aidha ndani ya jeneza za namna gani, kuna amri ambayo iko juu, ambayo iko kwenye ile maiti. Kuna amri fulani kwenye maiti. Namna gani?
Kama jinsi nilivyosema, uwe namna gani, uwe namna gani, sote yani lazima uonje mauti. Na kabla sijaingia zaidi sana kufafanua zaidi sana kwamba ni kitu gani ambacho kinachosababisha zaidi sana mtu awe na woga wakati anapoona maiti ya sababu mengine, acha kwanza tugusie mambo mengine kidogo, alafu hapo tutafika. Msiwe na wasiwasi ndugu zangu, kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sange, tutafika hapo na mtaenda kuelewa zaidi. Lakini wakati mtu anapofariki ndugu zangu, lazima mjue kwamba kuna njia hizi mbili. Hata tuseme kwamba, hata tuonyeshe vizuri. Njia ya kifo wakati mtu anapokufa ni moja, lakini wakati unapoingia kwenye njia ya kifo kuna njia mbili. Yaani sijui kama unaenda kwanza njia moja alafu zinaenda hivi. Sijui kama inaeleweka, muelewe vizuri. Yaani ni kama vile mnaingia pamoja pap, lakini hapo moja kwa moja inaenda hivi. Yeah. Sasa hapo ndio nafikiri hata watu wengine wanaanza kuchecheza, wanachecheza hivi mambo yao ya kusema kwamba unaenda kwa shetani, unaenda kwa Mungu, unaenda kwa mambo kama haya. Lakini mjue kwamba wakati mtu anapofariki pap, kuna njia mbili pap. Sasa ni njia ipi ambayo wewe utaenda? Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Lazima ufahamu kwamba kuna njia mbili zinazopeleka watu kwenye nchi za wafu, au za nchi ya wafu. Lakini nawaambia kwamba njia ya kwanza ambayo tunaongelea kwa wakati huu ni ile njia ambayo watu wengi au watu wote, aweza tuseme watu wasiomjua Loba wanapitia. Hiyo ndio njia ambayo tunaongelea kwa muda huu. Lakini wanapita hiyo njia hawana hata ufahamu, maana kumbukumbu zao zote zimefanywa nini? Zimetoweka. Hicho ndio kifo cha kwanza. Nafikiri hilo linaeleweka. Tunarudi sasa kwenye ile mada ambayo tumeuliza, kwa nini mtu anapoona maiti anaogopa? Kuna mwingine anajua kwamba fulani amefariki kwenye chumba hiki. Ah, siwezi nikaingia tena. Ah, hapana, nasikia woga. Sasa we ni mtu ambaye ulikuwa unaishi naye. Sasa inakuwa namna gani unaogopa? Ni kitu gani ambacho kinasababisha hayo mambo yote? Kwa nini unaogopa? Nimesema kwamba kwenye maiti unaogopa kwa sababu kwenye maiti kuna amri. Maana unapoangalia maiti, kifo tu cha mtu binadamu anapokufa tu, yaani amri ambayo iko ni kutokutii, ndio kile kifo, yani mtu amekufa ni kutokutii. Hiyo ndio amri iko juu kwenye hiyo nani. Na ndio maana mtu ambaye yupo unaangalia maiti unaogopa. Na wewe wakati unapoogopa ni kama vile wakati mtu alipotenda dhambi akaogopa akaenda kujificha. Ule uoga ambao unaupata wewe ni ule uoga ambao mtu aliupata wakati alipotenda dhambi. Sijui, na kutenda dhambi ni kutokutii. Ufe katika kweli, aza ufe katika namna, yani lazima kile kitendo cha mtu kufariki ni kutokutii tu kwanza kwa moto. Ndio maana mtu anafariki. Sasa ule uoga, kwa sababu hiyo ni amri ambayo ilitolewa, na hiyo amri ambayo watu ukiangalia wewe ile maiti ni ile amri ambayo unaona, yani inakuogopesha, kwa sababu mtu pia aliogopa wakati alipotenda dhambi, alipokosa kutii, aliogopa. Aliogopa, na ndio huo uoga ambao kila mwanadamu akiona hiyo maiti anajisikia uoga zaidi sana. Yaani kuna kitu ambacho unaona, yani hivyo ndio vitu ambavyo vilitokea kwa moto. Sijui kama inaeleweka. Na ndio maana unapoona maiti ya watu wengine, za mtu anaogopa, hiyo ndio sababu. Yaani uwe mtu ambaye umefariki katika kweli za namna gani, lazima ukiona maiti kuna kitu fulani ambacho kitatokea kwanza, ambacho utajihisi oh. Unaanza kufikiria na mimi sijui kesho nitakufa, nitafanya namna gani? Unaona mambo kama hayo. Nafikiri kwamba hiyo inaeleweka kwa nini watu wanaogopa. Hicho ndio kitu, hiyo ndio sababu ya watu kuwa na woga wakati wanapoona maiti ya mtu kwenye jeneza au mambo mengine. Sasa mhubiri anatuambia kwamba katika nchi ya wafu utakayoiendea, maana ni kweli utaenda, lakini wakati unapoenda utaenda njia ipi? Ni njia gani ambayo utatumia ili kwenda huko? Maana njia ni hivi mbili. Je, utaenda kwenye ile njia ambayo mtu anaenda hana ufahamu wowote? Ndio ile nani ambayo watu hawakujua neno la Luba, ndio wanakufa kule, yani wanaenda huko kwa sababu hawakutambua, hawakujua neno la Luba. Je, huko ndio unatamani kwenda? Nafikiri hapana.
Lakini kwa nini usiende huko? Muda ndio huu ambao tupo hapa. Tungali bado tunasikia hili neno kutoka kwa mzaliwa wa pili wao. Muda ni wetu. Tunaendelea na mafundisho ndugu zangu. Tunaenda kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 6 mstari wa 5. Zaburi 6:5 nasema, huko kwa wafu hakuna anayekukumbuka. Yaani anayekumbuka nani? Loba. Huko kuzimu ni nani awezaye kukusifu? Alama ya kuuliza. Sasa hayo mafundisho mengine yote yanatoka wapi yanayopenda kusema kwamba mtu amekufa tena anakujia sijui usiku, tena anakuja sijui alikuwa ndugu, alikuwa baba, alikuwa mama, tena anakujia, anakuja kuongea na wewe, anakupatia hiki, anakuambia hiki, anakupatia hiki. Hayo mafundisho sasa yanatoka wapi? Maana tunakuja kusoma hapa kwamba huko kwa wafu hakuna anaye kukumbuka. Sasa ikiwa ndugu yako aza baba aza babu anakuja ili kuambia mwanangu na vile, ina maana kwamba anakukumbuka, si ndio? Sasa hivi tuseme kwamba hayo mafundisho sasa yametokea wapi? Maana maandiko yanatuambia kwamba hapo hakuna kumbukumbu yeyote ile ya mtu ambaye amefariki kukumbuka kitu, aza mtu aza hata loba aza hakuna. Yaani kumbukumbu zimetoka. Sasa imekuwa namna gani hiyo elimu hiyo ya kusema kwamba fulani wamekuja kunitembelea, sijui ndugu yangu fulani, aza babu yangu, aza mababu anakuja kuongea na mimi usiku? Hiyo elimu imetoka wapi? Nafikiri kila mtu yuko makini kujua ni nini kinachoendelea, maana ni swala ambalo linagusa karibu ulimwengu mzima wote mzima. Kwa hiyo kupitia nguvu zake Mudimu Sangi tunaingia ndani zaidi sana. Fikiri unapolala unakuja kuona kwamba umeona babu yako, umeona bibi yako, umeona baba yako, aza mama yako na kadhalika. Watu wote ambao unaojua kwamba ni wa familia yako na unasema kwamba wameshafariki kitambo, lakini wanakuja kuongea na wewe katika ndoto. Sio kwamba unawaona hivi kwa macho, yaza kwa mkono kuwagusa hivi, na. Kwamba unawaona kwenye usingizi, ni kama vile unaota, aza mambo mengine wanakujia wanakuambia hivi, fanya hiki, fanya hiki, fanya. Hayo mafundisho yametoka wapi? Tusome kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 49. Tutaenda kufika huko ndugu zangu. Iweni makini sana, mafundisho muhimu zaidi sana. Sijasema mafundisho mengine sio muhimu, lakini pia haya ni muhimu zaidi pia. Marko 6:49 nasema, lakini walipomwona akitembea, hapa ni Kudumane Mulamba, ni Jokisabe, yani Kristo wa kweli. Yeye alitembea juu ya maji, hilo linajulikana. Na lakini walipomwona wanani hao wanafunzi, walipomwona akitembea juu ya maji walidhani ni mzimu, wakapiga yowe. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani pamoja na Mudimu Sangi. Wapendwa, wanafunzi walipoona Kristo ambaye ni Jokisabe akitembea juu ya maji, walifikiri kwamba ni mzimu kama jinsi tulivyosoma hapa. Labda tunaweza tukajiuliza kipindi hicho ambacho waliona Jokisabe akitembea juu ya maji, ilikuwa usiku, ilikuwa mchana, ilikuwa muda gani, au mambo mengine. Hiyo tunajiuliza, hatujui. Lakini ikiwa naliona kama vile ni mzimu, tunatakiwa kuelewa kwanza mzimu ni nini. Maana ni Kiswahili mzimu lazima tujue ni nini. Kama jinsi ninavyoangalia kwa Kiswahili ni kwamba mzimu ni ishara za maono au udanganyifu uliotafsiriwa kama dhihirisho la nguvu ya mtu aliyekufa. Hivyo ndivyo mimi nilivyo tafsiri mkifaransa, maana kwenye tafsiri ya kwenye Kifaransa nimetafsiri hivi. Yaani ni kama vile ishara, aidha ni kama vile maono, aidha udanganyifu fulani uliotafsiriwa kama dhihirisho la nguvu ya mtu aliyekufa. Huo ndio mzimu. Nafikiri hilo tunaenda polepole. Sasa hapo tumesoma kwamba wanafunzi walipomuona Jokisabe akitembea juu ya maji, wao walifikiri huenda ni mzimu. Na ikiwa ni hivyo, lakini ukweli unapenda kutuambia na tujue kwamba ikiwa wanafunzi waliona kwamba ni Kudumane, ni Jokisabe kweli, aidha ni Kristo, walimuona kweli ni yeye. Na ikiwa kulikuwa walimuona kwamba ni yeye, je, alikuwa alishafariki? Hapana. Na sisi tunajua kwamba mzimu ni yule ambaye amekufa, yani anajitokeza, lakini ni mtu ambaye amekufa, mzimu. Sasa kwa nini walimuona kwamba Jokisabe alikuwa bado hajafariki? Hiyo kwa ya kawaida alikuwa bado hajakufa.
Sasa kwa nini walimuona, walifikiri kwamba labda ni mzimu? Je, walimuona vizuri ili kusema kwamba Jokisabe mzimu? Kwa sababu mzimu ni amekufa. Je, Jokisabe alikuwa tayari ameshakufa? Alama ya kuuliza. Aidha labda mzimu pia unaweza kuwa na muonekano tofauti tofauti. Luka 24 mstari wa 37 hadi 39 inasema hivi: wakashtuka. Hapa ni Kudumane Mula wakati alipofufuka akaenda sasa kufanya nini? Ameenda kuangalia wanafunzi wake, nafikiri tutaenda polepole. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakizani ya kwamba wamnaona roho. Hapa hawakuongea tena wameona mzimu. Alikuwa Kudumane Mula ambaye ni Jokisabe anakuja sasa kwa kujitambulisha, sasa kujionyesha kwa mitume. Hapa sasa hawakusema kwamba ni nani mzimu. Hapa wanaongea kwamba walifikiri labda wanaona roho, ndivyo walivyosema kwenye kitabu cha Luka. Hawasemi mzimu bali wanasema roho. Lakini wengine watasema kwamba eti mzimu ni roho. Lakini kitu mnachotakiwa kukijua ni kwamba kila roho sio mzimu. Nafikiri hicho lazima kieleweke. Na malaika si mizimu, maana malaika ni roho pia. Lakini je, unaweza ukasema kwamba malaika ni mizimu? No. Tunaendelea kusoma. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Wapendwa, Jokisabe hapa anasema kwamba roho haina mwili, roho haina mifupa, roho kweli haina damu, haina maji. Hiyo ndio roho hiyo. Sikilizeni vizuri ndugu zangu, hapa tuko ndani ya maandiko vizuri. Jokisabe anatuambia kwamba roho haina mwili, haina maji, haina damu. Hiyo ndio roho, haina, lakini yeye anavyo. Kwa hiyo lazima mwanze kuona utofauti kati ya hayo mambo ambayo tunaenda kuangalia. Na unapokumbuka watu walio wengi zaidi sana katika imani tofauti tofauti, katika imani tofauti tofauti, dini mbalimbali, yaani imani tofauti tofauti, wakipenda kula chakula mfano, wanachukua hata sijui kama ni ugali, aidha kama ni ndagaa, aidha ni nini, wanachukua kwanza wanaweka chini. Wengine wanaweka hata maji, wengine ni kama ni nani ni wine wanaweka juu, kwamba katika imani zao kwamba wanaweka hivyo ili mababu zao wapate kula. Sijakosea, nafikiri haya mambo yanatendeka, si ndio? Hivyo ndivyo wanavyofanya. Hiyo ndio imani yao. Kitu cha kwanza, nyinyi mnasema kwamba mnaheshimu mababu zenu, lakini mnachukua chakula mnasema kwamba mnapatia mababu zenu, lakini mnachukua mnaweka chini. Wakule kuchafu, wakule kuchafu. Okay. Ingawa mambo kama hayo ni imani za baadhi, si ndio? Wanafanya hivyo kwamba mababu zao wakuje wapate kula hicho chakula ambacho wamekiweka chini, lakini utakuja kuona kwamba bahati mbaya sio mababu zao ambao wanaokuja kula, utakuja kuona ni kuku au na bata ndio wanakuja wanakula, wanamaliza. Asubuhi wanakuja kuangalia, sema oh, mababu walikula. No, sio mababu, ni kuku ndio zimekula. Kwa hiyo ndugu zangu, wanafanya hivyo, lakini wao wanasema kwamba wanapenda wawapatie nani mababu zao. Yaani ni mambo ambayo wanapatia mababu zao ili wapate kula. Ni hilo ni imani, aidha ni imani zao ambazo wako nazo. Na wengine wanasema kwamba mababu wanatumia neno mizimu, kwamba wanafanya hivyo ili kuwapatia mizimu wapate kula chakula. Lakini utakuja kuona kwamba kuna mambo fulani ambayo hayaendi vizuri kwa mujibu wa hizi imani ambazo ndugu zangu mko nazo. Kwa sababu kuna uongo fulani katika huu uongo. Ni uongo ambao uko katika uongo namna gani? Maana Kristo ambaye ni Jokisabe ametuambia nini? Ametuambia kwamba roho haina mwili, roho haina damu, haina mifupa, ina maana kwamba haina maji.
Roho haina kinywa, roho haina tumbo, aiza utumbo, aiza utumbutumbu, roho haina. Sasa ikiwa wewe unachukua chakula, sijui kama ni ugali aza nini, unaweka chini katika imani kwamba mizimu aiza babu zako watakuja kula. Je, unafikiri mizimu yako aiza ya babu zako ambao unafikiri wana tumbo? Je, wana mikono watakuja kuzoa? Je, wana mifupa, wana damu, wana maji? Kwa hiyo ni uongo ambao uongo wenyewe ni uongo tena. Sijui kama inaeleweka hilo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hapa ni ufunuo ambao Jokisabe anakuja kuwapatia ili kupenda kuonyesha ndugu zangu, nyinyi nyote mnaofanya mambo kama mnayafanya kwa sababu wenyewe kwanza mko katika uongo, na tena ni uongo mnaofanya. Maana katika uongo tena nyinyi uongo tena hamujui uongo wenyewe. Maana mnafanya mambo ambayo si ni uongo tena ndani ya uongo ambao mnafikiri tena ni uongo. Nafikiri kwamba inaeleweka kwa hili jambo. Hili jambo mnafanya, mnaweka chakula mkiwa na imani kwamba mababu zenu watakuja, aidha mizimu watakuja kula. Lakini mnaambiwa kwamba roho ambayo ni mzimu haina mwili wa wanadamu, aidha hauna mifupa, haina nina tumbo, haina. Sasa mnafikiri kwamba wao wanakula namna gani? Hayo ndio mambo ambayo mnatakiwa kujifunza, wapendwa wasikilizaji. Ndugu zangu, hizo ndio imani ambazo zipo, lakini ni imani ambazo ziko tofauti zaidi sana. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba roho haili chakula cha kimwili, hapana. Kwa hiyo roho ina chakula chake tuseme, tofauti na chakula cha kimwili. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13 inasema hivi: unaweza kusema chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo kwa ajili ya chakula. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa mizimu aidha mambo mengine aidha roho hazina tumbo. Sasa hicho chakula ambacho unachowapatia sasa unawapatia kwa nini? Wakati mizimu aidha roho hazina tumbo, aidha utumbutumbu, aidha hakuna mifupa, hakuna mwili kama gisi tulivyo nao. Kwa hiyo ni kupenda tu kuwasaidia ndugu zangu kutoka katika zile imani ambazo ni danganyifu, ambazo zinawapotosha zaidi sana ndugu zangu, ili mupate kujua ule ukweli ambao Luba anaupenda mupate kujua. Kwa hiyo nyote mnaopenda aidha mnaochukua chakula chenu kukiweka chini eti sijui mababu aidha mizimu ije kula na kunywa, kama kisa wanavyosema, nyote mnafanya hivyo kwa sababu hamjui ni nini mnachokifanya. Kwa hiyo mnapofanya hivyo ni kama vile mnafanya kama vile watu ambao wanachanganyikiwa. Sio hivyo, msifanye hivyo, maana haina maana yoyote. Maana roho au mzimu hauwezi hata siku moja kula chakula cha kimwili. Hilo mtoe akilini. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Ndio maana wapo wengine wanafanya hivyo, si ndio? Wanachukua kuku, mambo mengine oh, babu atakula, mizimu itakula vingine. No. Nyinyi mkule, sio kwamba wao watakula. Hawana haja hivyo. Tunaenda pole pole ndugu zangu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba mtu akifariki na lake lunaisha. Naongelea kwa wale watu ambao wamekufa katika dhambi. Ukifa unakufa unaisha. Yaani haona mambo mengine tena. Huwezi rudi tena. Ukifa kweli kweli huwezi rudi. Yeah. Kwa hiyo msidanganye na neema iliyotolewa kwa baadhi ya manabii kufufua watoto, aidha wakina Lazaro kufufuliwa. Siseme hivyo, nasema kwa wale ambao wanafariki, ukifariki unafariki tu. Lakini hapa Sulemani anaongelea wale watu waliokufa bila kujua neno la Luba. Sasa wale wanaokuja sasa, swala lingine sasa, wanaokuja kusema kwamba babu zao wanawafikia kwenye ndoto, baba zao, waweza mama zao, ndugu zao wanakuja kuwatembelea, wanawaambia eti nenda huku kuchukua sijui mmea fulani ukunywe, aidha ufanye hivi, utapata dawa, utaponya, aidha utaponywa, aidha mambo yote ambayo unajua kwamba yanatendeka katika maisha yako ndugu yangu. Hayo mambo hayo unafanya hivyo, wamekuambia kwamba uende ukachukue mmea fulani, umeenda kule kweli umefanya, na kweli unakuja kutibu, mtoto anapona, za mtu anapona, yanafanya kazi. Hapo moja kwa moja utasema namna gani? Utasema kwamba pepo ambayo ikiwa ningekuwa pepo mbaya haiwezi kuleta mambo kama hayo, haiwezi kuleta dawa ya kuponya mtu. Ikiwa ni pepo ambayo ni ya kishetani, aidha ikiwa kwamba ni Ikiwa sio baba yangu aza sijui aza babu yangu, kwamba alikuwa mtu mbaya, singepata hii dawa aza vingine. Kwa hiyo mambo kama hayo ni mambo ambayo ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kuna jambo mpendwa msikilizaji, mnatakiwa kujua kwamba na kutambua kwamba katika siku ya leo kwamba ulimwengu wa giza unajua kucheza na mambo kama hayo. Sio mimi ninayosema, ni mzaliwa wa pili anakuja kutuambia hiyo siri kwamba ulimwengu wa giza unajua kucheza na hayo mambo. Pepo hizo, aiza hizo roho ambazo zinazofanya hivyo, unamwona kwamba labda ni babu za bibi, zinaitwa kwamba ni roho za ukoo. Ce sont les démons familiers, yaani roho za ukoo ndio zinazofanya hivyo. Namna gani? Luba. Kupitia nguvu zake Mudimu Sangi tutaenda zaidi sana kuingia ndani ili mpate kuelewa zaidi sana namna gani mambo hayo yanatokea. Kama jinsi tulivyosema kwamba mtu akifariki anaenda kabisa arudi. Lakini mafundisho ya kishetani yanapenda kuwafanya watu kuamini kwamba babu zetu, baba zetu, aidha mama zetu, familia zetu waliokufa kabisa eti wanafanya nini? Eti wanarudi. Hayo ndio mafundisho ya shetani ambayo yanapenda sisi tupate kuamini hivyo kwamba wanarudi. Wanakuja kuongea na sisi, wanakuja kutupatia mambo fulani kwenye ndoto. Lakini nawaambia kwamba hizo ni roho, aidha ni pepo za ukoo, ni roho za ukoo ambazo zinafanya mambo kama hayo. Namna gani tutaenda kuingia, mtaenda kujua kila kitu hapa hapa. Wewe ambaye unayosumbuliwa na sijui kama lala babu aza bibi anakuja anakuambia hivi na vingine, utaenda kuelewa ni wapi unapopatikana hapa. Yaani hapa utoki, ni ukweli unaenda ukapata hapa hapa, na utajua namna gani Luba atakavyokusaidia kwa siku ya leo. Kwa hiyo mafundisho ni yenye nguvu zaidi sana, maana hata ulimwengu wa giza hauwezi ukafurahia zaidi sana haya mambo ambayo tunatoa hapa. Lakini Luba ni Luba tu. Kila kitu kiko kwenye control. Kwa hiyo mafundisho yake yeye shetani anapenda kuamini kwamba mtu akifa anaweza karudi. Kwa hiyo baba akifariki anaweza karudi akakusaidia. Hayo ndio mafundisho ambayo shetani anayopenda watu wapate kuyaweka akilini. Sasa inakuwa namna gani nasema kwamba aidha tunasema kwamba sio mababu zenu, aidha sio kwamba ni watu ambao wamefariki wa ndugu zenu. Yule ambaye amefariki kama ni babu alifariki amejendea kabisa, yani harudi. Lakini kinachofanya kazi ya hayo mambo yote ni roho za ukoo. Namna gani? Yaani hizo roho za ukoo zinachukua muonekano wa wale watu waliokufa wa familia yako, watu ambao mliowapenda, aidha uliompenda, sasa mtu uliompenda sana, yani mtu wa familia yako, watu uliowajua zaidi sana. Yaani hizo roho za ukoo zinachukua muonekano wa huyo mtu. Sijui kama naeleweka. Yaani zinachukua muonekano, zinachukua sauti, zinachukua hata harufu ya huyu mtu. Hata kwenye ndoto utasikia hata harufu yake unasikia. Hizo roho za ukoo zina uwezo. Muelewe vizuri. Zinachukua hivyo. Lakini sio kimwili, tunasema hapa ni kiroho. Maana mambo haya yanapitia kwenye ndoto na mambo mengine. Sio kimwili hivi, hapana. Yaani zinachukua kila, yani ikiwa ni babu yako, zinachukua hivyo hivyo gisi babu yako alivyokuwa, zinakuja. Zinakujia usiku. Zinaanza kuambia fanya hiki, fanya hivi. Wewe moja kwa moja na sauti na vingine unasema huyu ni babu yangu. Na kweli unaenda kufanya vile, unafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliyefanya hivyo utakuwa na imani kwamba unaongea na babu yako. Na hicho ndio kitu ambacho shetani anapenda kuweka kwenye giza kokote. Lakini sio yeye, babu yako ameshafariki zamani, hawezi akarudi. Lakini wao, yani hizo roho za ukoo ni roho ambazo zinapita kwenye generation kwa generation. Wanasema namna gani generation? Ndio nini? Yaani zimeanza kwenye mababu zako huko, zinajua kila kitu. Yaani zinaenda hadi kwa wajukuu. Yaani zinapita kwenye sasa namna gani Kiswahili mbona imepita hii neno? Yeah. Lakini nafikiri kwamba ndugu zangu mnaelewa vizuri kwamba hizo ni pepo za ukoo.
Sasa ni roho za ukoo ambazo zinajua familia kuanzia mwanzo huko hadi gisi mlivyo. Zina uwezo wa sio kwamba zinachukua muonekano wa ndugu yako ambazo zinakuja hata na sauti hiyo hiyo. Nasema hata harufu inakuja, inakuambia kila kitu. Hata kama mtu utajiuliza sasa inakuwa namna gani demon ya roho mbaya isaidie mtu dawa kwamba aende akatibu. Tatizo sio kwamba dawa, tatizo kwamba ni wewe kwanza uamini kwamba mtu ambaye amefariki anaweza akarudi. Hicho ndio kitu ambacho wanalenga hapo, lakini baada ya hapo ni uangamizi. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu. Iweni makini sana. Kipindi hiki ni muhimu sana, sikilizeni kwa makini. Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kuelewa kwamba pepo hazina mamlaka ya kuchukua miili hii yetu sisi. Lakini kwenye kiroho wanachukua muonekano. Yaani ni muonekano ndio wanachukua kiroho. Miili yetu hii ya kawaida pepo haziwezi zikachukua. Lakini kiroho wana uwezo wa kuchukua muonekano wa mtu fulani ambaye alikuwa ni ndugu yako aza namna gani. Kwenye ndoto unaona hivyo. Na ndio maana utakuja kuona mambo haya yanatokea sana. Utakuja kuona kwamba ulikuwa kwenye ndoto, unaona fulani ndugu yako fulani, fulani alifariki. Sasa kuna wengine ambao labda bado hata wangali haya mambo yanatokea. Kuna wengine utakuja kuona kwamba unaanza kuangalia, unaanza kuona fulani anakuja kutembelea usiku. Ye, vita vinaingia. Unaanza kupiga fulani, ujeshi unikome kabisa, unikome. Leo umewanga kabisa. Mimi sijui uende kule wewe mlozi mchawi kabisa, wewe unanifanyia hivi. Yote inawezekana. Inaweza kwenye ndoto inaweza ikachukua hata muonekano wa mtu ambaye unamjua, ambaye unampenda. Na naweza akakuja kufanya hivyo, mnaleta uhasama kati nyinyi wa nyinyi, basi magomvi yanaingia. Iweni makini ndugu zangu, hapa kuna mambo zaidi sana. Kwa hiyo hapa sasa utaamini kwamba mafundisho hayo yanayosema kwamba wafu hawafi, moja kwa moja wewe tayari usitakubali, maana si babu yako anakuja. Moja kwa moja mafundisho unayakubali kwamba wafu hawafi. Lakini lengo la mafundisho hayo ni kupenda uamini uongo. Na huu uongo ukiuamini utakuzuia wewe kuendelea katika kiroho. Hilo ndio lengo. Maana wewe unaweza ukafikiri kwamba amekupatia kwamba mtoto amepona, kwa sababu hata demon zina huu ujuzi wa mambo kama haya. Lakini lengo sio kwamba mtoto apone. Lengo ni wewe utaamini alafu utajifunga kutokuendelea katika imani. Umepotea. Hicho ndio kitu ambacho, na yule ambaye umefanyia hivyo, si utamwambia kwamba angalia, babu amekuja amefanya hivi, ndio maana na yeye pia ataamini, oh, babu anakuja. Moja kwa moja naye inaingia. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea katika ulimwengu wa giza. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 13 hadi 15 nasema hivi. Matendo ya Mitume 12 13 hadi 15 nasema hivi. Wapendwa, nafikiri hii ni historia ya Petro ambaye ni Kefa. Dale ndio lugha ya asili, ndivyo alivyoitwa Dale. Tunajua kwamba alikuwa amefungwa. Dale alikuwa amefungwa, na katika hicho kifungo alikuwa anafungwa na nani? Na Yakobo. Wanasema ule Jacques Yakobo, sijui wa nani huyu, sijui kama Yakobo wa nani, sio wanaandika. Lakini katika kipindi hicho walio wengi walijua kwamba katika kifungo Jacques aza Yakobo alikuwa tayari ameuawa. Kulikuwa nani? Petro amebaki, alikuwa bado hajafariki kwa mujibu wa maandiko. Asilifika wakati ambapo malaika alikuja kumtoa Petro ambaye ni Kefa, ambaye ni Dale, katika kifungo. Na wakati alipomtoa kwenye kifungo, hata yeye Petro hakuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo woga nao pia ulimwingia zaidi sana. Lakini baada ya kutoka akajielekeza sasa kwenye nyumba ambapo wanafunzi wengine wenzake walikuwa tayari wanakusanyika pamoja, tuseme kwenye nyumba fulani. Tunasoma sasa. Wakati alipofika sasa kwenye mlango, haya ndio mambo ambayo yalitokea. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 13 hadi 15 nasema, Petro alipiga hodi kwenye mlango wa nje, na mtumishi mmoja msichana aitwaye Roda akaenda mlangoni kuitikia. Huyo msichana alitambua sauti ya Petro akafurahi mno. Hata badala ya kufungua ule mlango akakimbilia ndani na kuambia kwamba Petro alikuwa amesimama nje mlangoni. Wakamwambia yule msichana, Una wazimu. Nasimama kwanza hapa alafu tuingie ndani. Kwa nini hawa wanafunzi walimwambia huyu msichana kwamba ana wazimu? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, kipindi hicho ambacho Yakobo ambaye alikuwa pamoja na Petro alikuwa tayari ameshafariki kwenye kifungo. Kwa hiyo nao pia walifikiri kwamba Petro atakuwa tayari naye pia alikuwa ameshafariki, ameshauawa kama gisi Yakobo alivyouawa. Hicho ndio kitu ambacho kilisababisha kwamba wamwambie yule mwanamke kwamba ana wazimu, maana kwao walisema kwamba huyo ameshakufa, Petro ameshakufa. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunaendelea. Wakamwambia yule msichana una wazimu, lakini yeye akasisitiza kwamba ilikuwa kweli, nao wakamwambia huyo ni malaika wake. Nasimama hapa alafu tuingie ndani, wapendwa wasikilizaji. Ndani ndio hiyo Luba atuongoze. Hapa wanawaambia kwamba wakati huyu msichana aliposisitiza kusema kwamba hapana ni Petro, wakasema okay, basi si Petro lakini ni malaika wake. Ni malaika wake. Maana yake ni nini? Wakati wanaposema ni malaika wake, maana yake ni roho yake ya ukoo. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho mnatakiwa sasa kukikamata vizuri. Kwa hiyo roho ya ukoo, musikilize vizuri. Roho ya ukoo haijamaanisha tu kwamba ni roho mbaya au kwamba ni roho ya kishetani. Haijamaanisha tu hivyo, ingawa kweli ni hivyo, lakini sio hivyo tu. Maana kuna roho zingine za ukoo, lakini za ulimwengu wa kiroho. Sijui kama inaeleweka sasa, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ingine iweni, fanyeni angalisho sasa. Kwa hiyo ndio maana ni vyema zaidi sana kujua namna gani mambo yalivyo na namna yalivyotokea. Mnaona wapendwa wasikilizaji? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mnataka, na ndio maana wameambia kwamba oh, ni malaika wapi, kwa sababu wanajua namna gani. Kwa hiyo hawa wanafunzi hawa walitambua vema kwamba kuna malaika ambaye anayeweza, aliye na uwezo wa kuchukua mwonekano.